Jeshi la polisi mkoani Geita limesema limekamata gunia 7 za bangi mara baada ya kufanya operesheni katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Geita. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Safia Jongo, amesema katika uchunguzi kwenye operesheni hiyo wamekamata vitu mbalimbali ikiwemo TV za ukubwa tofauti, wahamiaji haramu 48, watuhumiwa watatu wa wizi wa silaha, pikipiki 7 pamoja na redio sabufa 6. Kamanda Jongo amewatahadharisha watu wanaojihusisha na vitendo hivyo kuacha mara moja, kwani operesheni hiyo ni endelevu na itaendelea kufanyika kwa lengo likiwa ni kukomesha vitendo hivyo katika mkoa wa Geita.
Jeshi la Polisi mkoa wa Geita tumefanya operation mbalimbali. Katika operation hizo tumekamata wahamiaji haramu 48, lakini pia tumekamata watuhumiwa ambao wanajihusisha na kuiba mazao ya misitu, wanaingia kwenye hifadhi zetu 15, lakini pia tumekamata watuhumiwa wa wizi wa silaha, kwa sababu kama mnavyojua kulikuwa na kipindi ambacho walinzi walikuwa wanaibiwa sana silaha. Kwa hiyo jumla tumekamata watuhumiwa watatu kuhusiana na tuhuma hizo, lakini mnajua pia kulikuwa na changamoto za uvunjaji. Tumekamata wavunjaji, awali tuliwakamata 7, walikiri na wakaanza kutajana na operesheni hii inaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jumla tuna watuhumiwa 15 wa makosa ya uvunjaji, lakini pia tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali ambavyo vimepatikana kutokana na uvunjaji, ikiwemo TV 7, lakini TV 7 za aina Star X, TV 2 aina Aboda, TV 1 Mr UK, TV 2 Sanda na Tunda na TV 1 tena Sanda. Lakini pia katika operesheni hiyo hatukuacha swala zima la madawa ya kulevya. Kwa hiyo tumekamata jumla ya bangi gunia 7, lakini pia wizi wa pikipiki. Kama mnavyojua mazingira yetu tunazungukwa sana na migodi, kwa hiyo pikipiki zinaibiwa sana. Kwa hiyo jumla ya pikipiki 7 zenye thamani ya milioni 16 zimekamatwa, lakini pia baiskeli 9, redio sabufa 6, lakini ving'amuzi, simu, nguo, vyote hivyo ni kati ya mafanikio ya operation na misako tuliyoifanya. Mbali na hilo, tunayo changamoto ya wizi wa mifugo mkoa wa Geita. Kwa hiyo katika zoezi hili pia operation hii tumefanikiwa pia kukamata wizi wa mifugo 2 na ng'ombe 14 na watuhumiwa 7. Lakini pia tuna jumla ya ng'ombe waliokamatwa ni 21 wenye thamani ya milioni 20 na au ng'ombe 21 waliibiwa, na kati ya ng'ombe 21 walioibiwa tulifanikiwa kurescue ng'ombe 14 ambao wana thamani milioni 13. Kwa hiyo ng'ombe walioibiwa ni milioni 20, tukakamata ng'ombe wenye thamani ya milioni 13.